Mamia ya waombolezaji kutoka kaunti ya Kiambu walimiminika katika makazi ya familia ya jamaa wanne waliouliwa kikatili mapema mwaka huu kwa hafla ya kuwapa buriani yao ya mwisho. Kati ya waombolezaji wakiwa pamoja na gavana wa Kiambu James Nyoro, seneta wake Kimani Wamatangi, jamaa na hata marafiki. Lindi la simanzi likiwa limewagubika kila mmoja wao. Wanne hao kila mmoja wao akiombolezwa kwa uzuri wake kabla ya mauti yao. Wakati huo huo, familia ikisalia kimya kuzungumzia matukio au hata hisia ya yaliyozunguka mauaji hayo yaliyotekelezwa na mtoto wa kwanza wa Nicholas Njoroge Warunge, mwenye nyumba ya aliyeuawa. Nicholas Njoroge Warunge, mkewe Ann Wanjiku, mwanao Christian Njenga Njoroge na mpwa wao Maxwell Njenga waliuawa kinyama na Lawrence Warunge mapema mwakani kutokana na madai kuwa walikuwa na njama fiche dhidi yake na zaidi walimtelekeza. Lawrence Warunge ambaye kwa sasa yupo kizimbani alikiri kutekeleza mauaji hayo yote akiwemo jamaa yake. Kwa sasa akiwa mshukiwa mkuu baada ya kukamatwa na maafisa wa DCI. Warunge alikamatwa pamoja na mpenziwe Sarah Muthoni anayedaiwa kumsaidia na mauaji hayo. Kufikia sasa amefanyiwa vipimo vya kubaini kama yupo sawa kiakili kabla ya kufikishwa mahakamani wiki ijayo siku ya Alhamisi kufunguliwa mashtaka ya mauaji ya familia yake.
What do you ask for?
Your Honor, we are